Na mtazamaji wa Msasa Online popote ambapo unatutazama, dakika zinazidi kuyoyoma tukiwa tunaifukuzia derby ya Kariakoo. Na hapa tunakutana moja kati ya watangazaji mahiri kabisa wa soka Afrika Mashariki na Kati.
Yanga anakufa tatu.
Abdu Kiba amekuja kutia chumvi kidogo. Sawa, tuko na Hashim Ibwe. Ndugu yangu Ibwe, tunashukuru kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Hongera kwa kupata tena wasaa mwingine kwenda kuitikisa derby ya hii leo na kwenda kunguruma pale. Hebu tuambie umejiandaa vipi, kwa sababu Watanzania maeneo mbalimbali na hata nje wanasubiria kusikia Hashim Ibwe akiwa na unguruma katika derby ya hii leo. Umejipanga vipi kwa ujumla?
Binafsi nadhani niko kwenye maandalizi mazuri, nimejiandaa vizuri, vivyo hivyo mwenzangu James Samuel. Ni mtu ambaye nina enjoy kufanya naye kazi. Binafsi mimi pia ni mtu ambaye naifurahia na kuenjoy pia kazi yangu. Kwa hiyo tangu ambako nimeambiwa kwa niaba ya ofisi nzima kwamba na commentators wengine kwamba naenda kutangaza mechi, maandalizi yangu yamekuwa intensive sana ya ndani kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na najipanga vizuri kuhakikisha kwamba na wapa Watanzania kile ambacho wanatamani kukisikia. So far so good, niko poa sana.
Laza mpya 22-23 na kwenda kufunguliwa hii leo. Hashim Ibwe, tangu harakati za usajili zimeanza katika msimu mpya kumekuwa kuna mambo mengi sana, watu wamejipanga kweli kweli. Unauonaje msimu mpya ambao unakwenda kuufungua hii leo?
Nadhani utakuwa ni msimu mzuri kwa sababu ya aina ya sajili ambazo zimefanyika kwa kila timu, ukubwa wa timu na namna ambavyo watu wamejidhihiri kwenye sajili zao, maandalizi, timu zimepata nafasi ya kufanya pre-season na vitu vidogo kama hivyo. I think tunaenda kuangalia msimu mzuri zaidi, hususan kwa mapacha wa Kariakoo, Simba Yanga, wao wana wakati mzuri zaidi. Wachezaji wao ni ghali, wako Singida Big Star, lakini hizi timu pia za chini ambazo watu wanaziangalia kwa macho ya kawaida ni timu ambazo zimesajili vizuri kweli kweli, kwa sababu kwa ukubwa wa namna yake na namna ambavyo watu wanaichukulia ligi msimu ujao, wakijua nafasi zipo zaidi za kwenda pia kucheza kimataifa. Nadhani tunaenda kuangalia scenario nzuri sana, pengine bora kuliko hata msimu uliopita.
Scenario ya leo ulivyoichora chora, michoro ya kule, majina mapya, watu wanategemea makubwa sana hii leo. Ndugu yangu Hashim Ibwe, hebu tupe picha kidogo, udambi udambi ambao tutaupata hii leo.
Well, kuhusu majina mimi sio muumini sana, lakini huwa napenda kuona moments zikiwa zinaamua hayo majina. Natamani kuona mchezaji anafanya kitu alafu anazawadiwa kutokana na alivyofanya kile kitu. Mfano mzuri wakati ule tunamuita Meddie Kagere Terminator. Alifanya kitu kizuri uwanjani, ka terminate mwanya ambao ulikuwa baina yao wawili, na mwisho wa siku kikapatikana kitu ambacho wote walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo tuache kwanza nyakati ziamue vinginevyo, lakini nina uhakika kwamba tayari Azizi Ki ni Master Key kweli, kila mtu anasubiri. Lakini pia Okra ni magic, Okra magic ni vitu ambavyo tutavisikia. Vingine tuombe uzima inshallah, tusubiri tuone itakuwaje.
Hashim Ibwe, tunakutakia kila heri. Tunajua udambi udambi utakaotupa leo ni wa moto kweli kweli.
Na umate umate pia ni wa kutosha. Shukrani. All right.
Asante sana Hashim Ibwe, huyo atakwenda kutupa leo mambo mazuri kabisa, mambo yanakuwa safi kabisa na tunatarajia kuona mambo mengi makubwa.